Ninaomba urudie pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuna watu wako hapa leo wanahitaji Mungu afanye, wanahitaji wapokee majibu yao. Ni kweli kabisa, lakini ndani yako kuna nini? Ruhusu Mungu ashughulikie hivyo ambavyo una kiu navyo zaidi ya kiu ya Mungu huku duniani. Vitoke ili umpe Mungu nafasi ya kushughulika na yale unayohitaji ayashughulikie. Ukishakuwa na moyo wa namna hiyo, Bwana Yesu atusaidie sana, huwa Mungu anafungua milango yake kukusaidia. Na hii leo maandiko yaliweka wazi, watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Saa hii unaona kabisa unapenda sana Mungu akufungue, lakini haupendi kujikagua ndani yako, ni wapi ambapo mahusiano yako na Mungu hayako sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nikukumbusha mtu wa Mungu, Mungu ataiangalia shida yako jinsi unavyoiangalia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kabla shida hujaipata, yeye tayari anajua ipo shida kwenye maisha yako. Kwa hiyo anachotaka yeye ni wewe kuruhusu kwanza yale maovu na mabaya unayoyaishi ndani yako yapate mlango wa kutokea kama yalivyopata mlango wa kuingilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna adui shetani alikushawishi kuingia katika mambo ambayo sio ya kwako, ni shetani alitokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kama alivyotokea kwenye bustani ya Eden, kama alivyomtokea Samson akamshawishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa kuna mahali natakiwa ugeuke kweli kweli, kama unahitaji Mungu akuponye, kama unahitaji baraka za Mungu au muujiza wa Mungu wa kudumu ukae ndani yako, kuna vitu lazima ukubali kuviachilia. Anagoma kusema amina yule mtu. Sema amina na utabarikiwa. Uelewe maandiko yanasema, wewe haujui ya kuwa ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa leo nini kimechukua nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako? Rudia pale. Ndio.
Narudia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 16, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Uliza, unaongozwa na nani katika maisha yako? Ni sauti ipi inayokufanya maisha yako yawe ni maisha ya unyenyekevu? Ni sauti ipi inayokufanya maisha yako yawe ni maisha ya utii na kujishusha? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nazikataa roho za uharibifu, nazikataa roho za uharibifu. Kuanzia masaa haya ziachilie maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akupe nafasi kubwa ya kumjua. Kuna mtu ananielewa? Tamani kujua mapana ya Mungu katika maisha yako. Hivi vitu unavyovihitaji kutoka kwa Mungu vitakuwa vyepesi sana. Anasema mimi sio Mungu niliyekuwa mbali, mimi ni Mungu niliyekuwa karibu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Tamani kubadilisha maisha yako kweli. Kuna roho ambazo ziko ndani ya hekalu la Mungu, ndani ya mwili wako, zinazuia uponyaji wa Mungu kwenye maisha yako. Nisikilize, anasemaje?